OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha Injili.
Mungu shuka onekana, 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 Mungu shuka onekana katika jina la Yesu. Likaraba yaka, lindorobo yaka, lindaraba yaka, lindorobo yaka, lindaraba yaka, lindorobo saka, katika jina la Yesu. Mungu mwenye uweza wote, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu utendaye mambo makuu, katika jina la Yesu tukakuone Bwana, tukaione nguvu yako, tukauone utendaji wako, ishara na maajabu zikatendeke, watu wakaponywe, watu wakafunguliwe katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, kwenye wakati wa shule wanafunzi na maandiko, Bwana tukauone uweza wako, ukamtumia mwalimu atakayesimama kufundisha, ukampake mafuta, ukamvike uwezo utokao juu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, ukaonekane Bwana hata wakati wa kusifu na kuabudu, nguvu ya ajabu ikatembee, uwezo wa ajabu ukashuke, watu wakaponywe, watu wakafunguliwe katika jina la Yesu. Mungu shuka Baba, Mungu onekana mtakatifu, Mungu shuka Bwana.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna mwingine tena aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Asante Jehova. Asante Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Naomba tukae dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mmeona hapa rafiki yetu anachukua nani hapa, alinifuata ofisini nikamwambia leo hatuna ibada. Akasema hiyo hiyo tu mchungaji, nataka nichukue nipate kipande kidogo. Wana online TV yao. Sasa tukukaribishe kwenye ibada ya kesho. Hiyo hiyo labda tukusikia tukufahamu we ni nani.
Asante. Ndio.
Karibu.
Asante. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Innocent Yohana. Sisi tuna media ambayo inaenda kwa jina la OpoaTV Online. Tunashiriki matukio mbalimbali, tunashiriki habari, michezo, burudani, yani kiujumla ni matukio yote ambayo tunashiriki. Na pia vipindi vya kanisani tumekuwa tukichukua kwenye makanisa mbalimbali. OpoaTV Online ni kituo ambacho kimeanzishwa kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo sisi tunashiriki matukio mengi ya kusaidia. Pia tunahamasisha watu kushiriki kusaidia. Kesho pia tunaweza tukashiriki pamoja. Lakini kama itakuwa ni ngumu, basi mimi nitakuwa nimeshiriki leo, labda Jumapili ijayo tunaweza tukaa wote hapa. Tuwakaribishe walioko majumbani, wanatamani sana kupata hii huduma ambayo mnaipata nyinyi.